Ukisikia dharau ndio hizi. Mtu yakuleta anasema anaenda kukuonyesha kazi, ameingia kwenye hoteli. Sawa, mimi asinunulie chai, lakini ojali noti kwamba nimemwacha mtu kwenye gari, na mimi anajua kwamba hii kazi ninayokwenda kufanya sasa hivi ni ya kukidhi mahitaji ya familia yangu. Sasa unanileta kweli, unaniacha humo, unakuwa kama suyenge. Abantu kama batureba sijui anatuonaje, si mtu akiwa anakuangalia, lakini niko Muta nipigie, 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 ni mimi mjua uje, nipigie, nipigie tena nao. Na mwanamke huyo hapa anabipu. Sasa mwanamke ananidipu, nimemwambia nimepata kazi, ngoja nikipatana tu anipe hata kidogo nikutumie, hata ununue ka chakula kidogo. Sasa anadipu. Muta nipigie, nipigie tena wao, kama una namba ya huyu mgisha, huyu mtajiri, huyu mwenye gari hapo Bugia iPhone, naomba unisaidie namba yake tafadhali. Amenipeleka, anataka kunionyesha kwenye kazi. Sasa ameniacha kwenye gari yake, ameniacha kwenye gari, naongea haraka haraka kwa sababu vocha sina vizuri, nipigie. Sasa mbona apigi? Muta nipigie sibojo. Kweli anajua kwamba anaenda kunionyesha kibarua, ameingia hotelini iloko taguliranye kyonka ojali muda wangu. Niterera mukazi mao.
Mume wangu kipenzi,
Naam, mke wangu kipenzi.
mi siko vizuri,
Nini?
njaa inauma sana, chai sijanywa, chakula cha mchana sijala, na jioni ndo hii imeingia mume wangu,
Pole sana mke wangu.
na siwezi kuonyesha njaa zangu kwa majirani mume wangu,
Ni kweli, ni kweli.
ni kujizalilisha na kukudhalilisha wewe mume wangu.
Asante sana mke wangu kulijua hilo. Mke wangu kipenzi. Mke wangu. Mke wangu,
Abe mume wangu kipenzi,
mimi naomba, najua wewe ni mtu mwenye subira.
ndiyo
Uwe na subira.
naelewa.
Na sisi ni watu tunamtegemea Mungu for everything peke yake.
Insha Allah, Allah kuweke wepesi, japo ipatikane hata riziki ya jioni tu mume wangu,
Kwa hiyo Mungu ataleta riziki. Amina mke wangu jamani.
insha Allah.
Amina kwa kweli. Mungu wangu nijalie, nisaidie, niangalie, na niwe ni mtu mwenye kupata, niwe ni mtu mwenye kuvumilia pia, nisiwe ni mtu mwenye kupenda riziki yako ikachelewa eti nikaenda kwingine kwa miungu mingine au kufanya shiriki. Naomba uniepushe na hilo kama ulivyoniepusha tangu mwanzo mpaka kufikia hatua hii, sijawahi kuparaganyika. Nikikosa najua ni wewe umepanga nikose, nikipata najua ni wewe umepanga nikose, lakini mke wangu naye pia mpe uvumilivu. Umenipa mwanamke mwenye subira, zidisha kumpa subira hivyo hivyo.
Kwani amekuwa ni tofauti na wanawake wengine. Mke wangu amekuwa ni mvumilivu, mwenye kunivumilia. Nipe japo kidogo tu riziki ya leo, aweke tumboni, alizike kwamba mume wake nimehangaika. Na naamini kwamba mwenye kutupa riziki ni wewe. Ulisema tukupe ibada nyingi tukuabudu, riziki ya mikononi mwetu, riziki yetu ipo mikononi mwako. Murahisishe na huyu tajiri aliyeingia ndani aache kunidharau, aje hapa tuondoke. Yeye anaweka kyokyote, mimi sijaweka kyokyote. Buzima nyoro kulala, buzima inye, buzima nina, kuna ambako nimekaweka. Mke wangu kulala ni bora ashinde njaa, bwaigorara kiro mwininga. Mimi akila akashiba, mimi aniweke kwenye munjani nininginie na njaa yangu, lakini nitaninginia kwake. Bila kula yeye siwezi kuninginia. Mungu wangu, najua umenisikia na wewe ndio tegemezi langu. Amina. Ainyina yebindi. Amina. Nkumtagiria akili bwako. Bakina akili.